Mzozo bado unaendelea. Swala la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kupata mtoto limefika katika kona nyingi na watu wengi wamelizungumzia kwa ukubwa sana. Wapo waliopongeza, lakini wapo ambao wameweka malalamiko ndani yake, na haswa katika hii habari ambayo imepenya kweli kweli na ina trendi kwa kasi ya kusema kwamba ujauzito wa Zuchu bwana, kuna utata mzito ambao umeibuka. Sasa ni utata upi? Kaa nami hapa ni kueleze A to Z kila kitu ambacho kinazungumzwa na kwa vile ambavyo mahojiano ya mama Khadija Kopa alipoweza kuyafanya ni yapi ameeleza, tutakwambia hapa, lakini majibu ya Zuchu mwenyewe, bila kusahau Diamond mwenyewe amezungumza nini, tutakwambia hapa. Jambo la kufanya wewe, kabla sijaendelea, nikukumbushe tu ili usipitwe na habari hizi na maendelezo yake. Fanya vile chap chap subscribe hapo chini kwenye alama nyekundu chini ya video hii, lakini pia usisahau kuweza kubofya alama mbili za kengele. Okay, sawa. Tukiendeleza zile habari motomoto kuhusiana na Zuchu pamoja na familia ya Diamond. Mwanzoni kabisa inasemekana kwamba Zuchu aliposema kwamba ni mjamzito wakati ujauzito ni mchanga wa miezi mitatu minne, basi ilionekana kama kuna vuta ni kuvute, ugomvi, maneno yali hapa na pale, kiasi ambacho Zuchu kwa muda huo aliweza kuondoka nyumbani kwa Diamond kwenda kujisikilizia nyumbani kwa mama yake Bi Khadija Kopa. Sasa yote hii ni kutokana na kulikuwa kuna maswali mengi, familia ilikuwa ikijiuliza kwamba pengine Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa mbali kidogo. Diamond alikuwa kwenye tour zake kuweza kufanya shows Marekani na Dubai. Sasa Zuchu baada ya Diamond kurudi, ikaonekana kwamba kuna namna ana ujauzito. Ujauzito huo wa familia akaanza kama kutia wasiwasi hivi, kitu ambacho inasadikika baadhi ya wambea wa Instagram huko na Facebook wanasema kwamba mambo yalikuwa kama hivyo, stori ziko kama hivyo. Sasa kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu, wao wenyewe wamegombana kipindi fulani vyapata kama miezi miwili, lakini Zuchu akaja kuposti baada kama wiki hivi, lakini pia ikaonekana wakawekwa sawa na wakaendelea vizuri na maisha yao. So vitu vyote hivi vikawa vinaleta hali ya kutoelewana na taharuki baina yao. So bado kuna utata mkubwa sana na mzozo unaendelea kuwa mkubwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine huko mitandaoni.